Welcome back and thank you for staying with us. If you just joined us, with us is Evangelist Elizabeth Nyambura, and you were just telling me about the other voice. There are very many voices that speak to us. We must be very careful to hear the right voice.
Yeah, when unajua kuna sauti huku kwa hewa, huku kwa hewa. And hata mahali watu wanaishi, in whichever place that somebody lives, na watu wale unakutana nao, kuna sauti ambao zinatoka kwa watu na area, because if you live somewhere, kwa mahali kama mahali sisi tuliishi, unaweza kaa kwa hiyo nyumba hivi, kitu ikuulize, sauti ni sauti, sasa hapa nyinyi mtatoka namna gani? Will you ever make it? Hiyo ni sauti. Haya, utatoka huko nje, kuna watu wengine watasema sasa hawa siku moja huyu mama hawa watoto wake watakuja kuwa kitu. Hiyo ni sauti. So kuna masauti ambao ziko kule nje ambao they would bring you down hata kama unajaribu kukuja juu. But when ukiingia ndani ya Mungu tena kuna sauti ambayo inakuzungumzia, inakwambia hata kama unaishi hapo, hata kama umefika hiyo level umefika, unaweza toka hapo uende kwa kiwango kingine. Hiyo pia ni sauti. So itategemea na wewe utarespond kwa sauti gani.
Okay. At what point did you give your life to Christ?
Nilipomaliza shule.
Why? Why did you see it necessary?
Ni kwa sababu nimekuambia kwa ghetto utasikia sauti ya crusade imewekwa, then you will go. Then I was attracted by the singing of the young people ambao they were like my age, si wazee waliimba, ni wa vijana wadogo. Then I was attracted by their singing. And ilikuwa inaitwa Young Ambassadors that time. Hata sasa wako tu, but they are big people now. So nikavurutwa kwa choir and they were very friendly. After the choir nikawasalimia after the crusade na nini, so they invited me in their choir. So na they were going direction ya kwetu mahali ninaishi. So nikajoin hiyo choir. They were so motivating and all of them people were going to school na nini, but they were not looking down on anybody because sisi wote ni kama tulikuwa kwa category moja na tulikuwa tunaishi kwa area moja. So wakani encourage. So na walikuwa watu wakitoka shule unakuja wakiitana kwa watu wakienda kwa choir. So that's the way we grew as a group. We were like one another's keeper. So hakuna kitu inge kuvuruta chini kwa sababu maybe mama anashindwa hii kanisa mnaenda mnatoka saa hii ni kanisa gani, but by and by imeeleweka. And sometimes wazazi wanataka kuishi maisha mazuri, hata kama ni mzazi wa wapi, anataka watoto wake waishi vizuri na wakuwe na maisha mazuri. So I was motivated by those young people ambao walikuwa naimba hiyo kwaya, na nikajoin, nikaendelea na
After kujoin sasa ndio ukaokoka.
Na niliokoka kwa open air hiyo yao hapo, and then later now I followed them up.
Ama you gave Okay. Or then later you joined. Okay.
Si wameona wewe ni wa age yao, so wanakuja wanakuongelesha, oh, sisi ni fulani na nini na nini na nini, so we have this choir, so you can join.
Yeah. Okay. So a little girl, how would you say giving your life to Jesus now changed your life? Yes, you were young, but what difference did it make in your life?
It made a difference because iliweka sanity ndani yangu. Na nikajua kuna life and there is death. There is another life after death and there is and sana sana ukiwa kwa hiyo hali unataka kitu inaweza badilisha maisha yako, unataka a positive voice. Sasa nikajua kumbe kuna maisha ingine baada ya hii na maisha yangu inaweza badilika kuliko vile niko. Unajua kuna vile tulikuwa tunajiona, inaweza badilika since kulikuwa na kunahubiriwa neno la Mungu. They were teaching us that you can become a better person, you can come from the level you are to another level.
You can, na sasa tena saa ingine ina motivate because tulikuwa tunaimba hapo, maybe tunaenda missions, we participated in the programs of the church. Sasa hiyo ikatu keep busy. So as we were growing and as a team, we had a leader ambao alikuwa anatufundisha neno la Mungu na especially apart from the church now, as the young people now, we had, in that group tulikuwa tunafundishwa mambo ya seed faith na ya kutoa mbegu na ya kuamini Mungu, mafundisho tofauti, then ikatukuza. So na hatukukuwa na chance ya kwenda huko kwa hizo vitu zilikuwa za watu wengine, no. So our life was church na wale wanaenda shule wanaenda shule, wale wanaenda college kama hiyo yangu nilikuwa naenda wanaenda, and we encouraged each other, and most of the people in that team, they have become great people. Some of them, they don't live here, they live outside the country. Yeah.
All right.
Yeah.
So slowly, slowly by slowly, God began to open doors for you. At what point did that come?
As I continued in the ministry, then there is a pastor who was in Molo. And one time I was invited to go and sing by a friend. Alikuwa na program ya watoto huko Molo. Some opportunities zinafungulianga watu njia in different ways. So nikaenda huko nikafanya hiyo ministry nilikuwa nafanya, but later nikaimba. Wakasikia ninaimba vizuri.
Uliimba song gani?
And because he lives, I can face tomorrow.
Amen.
So nikaimba and they had a band ambao walikuwa nayo kwa hiyo kanisa huko, ni huko Molo but ni town. And then nikamaliza mission yangu nikarudi Nairobi. But they had missionaries that were coming to do some 45 days meetings in different areas za huko Molo. So the band leader wa huko akafuatilia, akasema ule msichana aliimba hapa, we can look for her tumuincorporate kwa timu yetu. Na sasa wakakuja kunitafuta because in 1994 niliimba kaseti ya Amenitendea. So in the music shops ungeenda sasa uulize, because I didn't have a telephone ati watanitafuta, so they came na kunitafuta na wimbo kwa duka moja. They asked, then the owner of the shop alinijua because she sold my music, akanitafuta akaniambia kuna watu wanakutafuta na wamenipea hii namba uwapigie. Hiyo hakukuwa simu, so nikawapigia, nikaenda nikawaona, they were in Buruburu, and then they said, "This is what we are doing and we wanted you to help us, and we tuliona unaweza ingia kwa timu yetu tusaidie kufanya hizo mikutano tunafanya." So I went down with a friend about tulikuwa tunaimba naye, so we helped them all through. Later they said, "No, we want you to help us because we want to start a church in Nakuru, another church now." They had a big church. They had started in Nakuru, then they went to Molo, then they wanted to come back to Nakuru, but with a stronger team. So I stayed in Molo for one year, then stayed in Nakuru for one year, helping them do the church plus the band hiyo yao. So nikakuwa hapo kwa hiyo, then nikiwa sasa kwa hiyo ya hiyo mwaka ya Nakuru, then the band leader wa Hallelujah Band, ile ilikuwa ya Life Ministry, ilikuwa ya Life Ministry that time, that right now they don't have a band. Alikuwa anaitwa Bwami, and most of the time walikuwa wanatuita kwa crusade zao within wakifanya, so we help them. So kuna watu walimwandikia barua wa kutoka Norway, wakamwambia, "Bwami, tunataka email." In fact, so hiyo email zilikuwa zishatokea. Wakamwambia one of the people who played our drums alikuwa anaitwa Kidiavai, alienda Norway, akaoa mtu wa Norway. So Kidi talked with some people that he has a band that he wants iende huko Norway. But when they wrote an email to Bwami, akasema wale watu yeye anataka kwenda nao Wako maybe yeye ako lakini haoni, but akiwapata atawajibu email. So by that time ndio tulikuwa tuna wind up Nakuru, ndio turudi Nairobi base yetu. So and oftenly I was calling Bwami, "Bwami, how are you doing?" And ABCD said, "I'm fine, tunaendelea na kazi." But one of the times sasa sisi tukahama tukarudi Nairobi. Tukawa kwa ile kanisa tuko leo. Then I called him. I told him, "Bwami, I'm back," and akasema, "Hata nilitaka kuwaona, mnaishi wapi?" Nikamwambia. Akasema, "In fact ni kama mko jirani zangu. So one of the evenings tutapanga tuongee, nikuje hata tukunywe chai kwenu tuongee." So he came.
So this is you and the other.
And the other lady ambao tulikuwa tunaimba naye. Sikukuwa namwacha because we blended so well, but it's so unfortunate that she went to be with the Lord.
Oh, sorry.
Yeah. So akaja kwetu. The first words ambao alisema alipokuja kwetu, alisema, "Mungu amejibu maombi yangu."
Yake sasa.
Yake sasa, because alipoalikwa na wale, aliwaambia yeye wale watu anaweza hii kuja nao, kikundi bado haiko.
Oh.
Na unaona, when we were there, every day we used to have devotion in Molo and in that place, and every day we used to have a session of prayers. Tunaomba pamoja, kila mtu anaomba kivyake, then we come and pray together, and then we read the Bible, and then we break for the day's work. Maybe some of the in the offices, some and then because it was a new church, we go out and do open airs in different places so that we can introduce the ministry to the people. So that was our work every day. So in our day-to-day, we were praying for America, number one. Lord, I want to go to America. And how you will go to America, you don't know, but you want to go to America. But now it was in our prayers. Hiyo every day, hata kama ni maombi ya nini, America hii kukosa ndani. Ile kitu mtu anaamini ndani ya moyo wake itakuja, lakini hujui itakuja namna gani. So that time Bwana akaja akasema, "Okay, we want I was invited na watu fulani na walisema hivi na hivi na hivi," na mimi nikamwambia kikundi bado haipo. So akasema, "From today, juu nyinyi mmekuja, you are part of that team, mimi na nyinyi, wengine tutawatafuta. So I'll be coming with my box guitar, we just practice some of the songs ambao tunaimbanga, so tuta recruit wengine, na mimi nitaandika immediately email niwaambie nimepata kikundi." So ile maombi unaona imeanza kujibiwa. Sometimes si vizuri ku give up, it's good to pray for ile kitu wewe unaamini. Tukaanza practices, tukaanza kurecruit wengine, lakini hatujui itaendwa namna gani, lakini itaendwa tu. So wale watu wa huko wakasema they will pay for the whole team. Tikiti za ndege, watu kama wanane wa tikiti za ndege zitalipwa, na sasa tukienda huko watapanga mahali tutaishi, mahali tutalala, vile tuta travel tukienda ku minister na hizo nyimbo.
This is a team of how many people now?
So hiyo kufunguka ambayo ilifunguka ya international doors ilianza kufungikia hapo. So from that year 2000 na kufuatilia miaka hizo zingine 6 up to 2006 tulianza kwenda America, huko Europe, huko Norway, tuingia Sweden kidogo, France kidogo. So 2006 ikawa wale walikuwa wanatualika hiyo program sasa imekwisha. Nikarudi kwa Mungu. Nikamwambia Mungu, sasa huku ni kuzuri na nimeona, lakini kuna ile nilikuwa na kuomba ya Amerika, hata kama ni siku moja niingie tu hata nione. Nisemanga hivyo watu wanacheka.
Yeah. A good place to take a break at. Please stay with us because when we come back, we will have more from Evangelist Elizabeth.